Mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika News Updates na mimi ni Jacqueline Martin. Nchi zinazojaribu kuyanusuru makubaliano ya nyuklia na Iran ya 2015 zimekubaliana kushughulikia uwezekano wa kuirudisha tena Marekani katika mpango huo chini ya utawala ujao wa Joe Biden. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas ameionya Iran kutoipoteza fursa hiyo aliyoeleza kuwa ni ya mwisho. Katika mkutano huo wa mtandaoni pamoja na mawaziri wenzake wa mambo ya nje, Maas amesema kuwa makubaliano hayo ya nyuklia yanazidi kupoteza mwelekeo kutokana na shinikizo la vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran pamoja na Iran kwa upande wake kukiuka masharti ya makubaliano hayo. Marekani ilijitoa katika makubaliano hayo mnamo mwaka 2018 chini ya uongozi wa Rais Donald Trump. Lakini tangu wakati huo nchi zilizobakia ambazo zimesaini mpango huo na Iran mwaka 2015 ni Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, China na Urusi ambazo zimekuwa zikijaribu kuyanusuru makubaliano hayo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden jana Jumatatu amepokea chanjo dhidi ya virusi vya corona wakati akitazamwa moja kwa moja kwenye television ili kushawishi Wamarekani kuwa zoezi hilo ni salama. Kabla ya kupokea chanjo hiyo, Biden alionekana akijiandaa na kisha kumweleza muuguzi kuendelea na shughuli wakati akiwa kwenye hospitali moja mjini New York, Delaware. Mkewe Jill Biden saa kadhaa kabla pia alipokea chanjo kwenye hospitali hiyo ambayo iko karibu na makazi yao. Baadhi ya viongozi wengine mashuhuri wa Marekani waliopokea chanjo hiyo tayari ni pamoja na makamu wa rais Mike Pence na spika wa bunge Nancy Pelosi. Lakini Marekani inaongoza ulimwenguni kwenye idadi ya maambukizi huku tayari ikiwa imeshuhudia zaidi ya vifo 318,000 kutokana na COVID-19. Mahakama ya Kikatiba ya Kosovo imetoa uamuzi hapo jana ambapo italazimisha kufanyika uchaguzi mpya nchini humo. Jaji aligundua kuwa uchaguzi uliompa ushindi waziri mkuu wa sasa Avdullah Hoti mnamo Juni 3 ulikiuka sheria. Hoti alichaguliwa kwa idadi ndogo ya kura 61 kati ya wabunge 120. Uamuzi huo mpya wa mahakama unasema kuwa uchaguzi wa Hoti haukuwa halali kwa sababu mmoja wa wabunge waliompiga kura hakustahiki kufanya hivyo. Mwanasiasa huyo alikuwa amekutwa na hatia ya kosa la udanganyifu wakati wa kupiga kura. Mwishoni mwa mwezi Septemba alianza kutumikia kifungo chake gerezani. Rais wa sasa Vjosa Osmani atakutana na wawakilishi wa chama leo kuamua tarehe mpya ya uchaguzi kulingana na ripoti za vyombo vya habari, lakini uchaguzi mpya lazima ufanyike ndani ya siku 40. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha dhidi ya wasiwasi wa kupindukia kuhusu aina mpya ya virusi vya korona vinavyosambaa kwa kasi kubwa baada ya kugunduliwa nchini Uingereza na baadaye Afrika Kusini. Shirika hilo la WHO limesema ni kawaida ya virusi kufanya hivyo wakati wa janga baada ya aina hiyo ya virusi kuzua taharuki kote ulimwenguni, hali iliyopelekea mataifa kadhaa kuweka vizuizi vya usafiri kwa Uingereza na Afrika Kusini. Maafisa wa WHO wamesema hawana ushahidi wowote unaoonyesha kwamba aina hiyo mpya ya virusi inawafanya watu kuwa wagonjwa zaidi au kuwa ni mbaya zaidi kuliko virusi vilivyokuwepo awali vya ugonjwa wa COVID-19, ingawa WHO imethibitisha kwamba aina hiyo mpya inaonekana kuenea kwa kasi zaidi. Kulingana na WHO, chanjo zilizotengenezwa kupambana na COVID-19 zina uwezo wa kutoa kinga dhidi ya aina hiyo mpya ya virusi vya korona, lakini uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa na wanasayansi. Nimalize na habari kutoka nchini Kenya. Madaktari wanaofanya kazi katika hospitali ya serikali nchini Kenya wameanza mgomo wa kote nchini wakilalamikia kutopewa bima ya afya na ukosefu wa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona wanaposhughulikia wagonjwa walioambukizwa virusi hivyo. Mgomo huo umeanza jana baada ya muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno kusema kwamba serikali imekosa kushughulikia mahitaji yao kwa muda wa miezi 8 iliyopita. Muungano huo umesema kwamba serikali ya Kenya imepuuza maslahi ya wafanyakazi wa afya nchini humo. Kulingana na muungano huo, madaktari 14 wamekufa kutokana na virusi vya korona nchini Kenya tangu kisa cha kwanza kuripotiwa mwezi Machi mwaka huu. Mgomo huo ulikuwa umepangiwa kuanza Disemba 7, lakini ukahairishwa kwa muda wa wiki 2 sasa ili kuruhusu mazungumzo kati ya viongozi wa madaktari na serikali kufanyika. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika mataifa mbalimbali. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.